RAYVANNY pamoja na PAULA wamechafuana vibaya huko mitandaoni, na hii inatokana na kile ambacho kinaendelea hivi sasa, yani kupitia ile show ambayo wanaifanya PAULA pamoja na KAJALA kupitia Zamaradi TV, ambapo leo kwenye akaunti yake ya Instagram RAYVANNY alishare ujumbe ambao aliandika kwamba nilikufuata kwa mapenzi, lakini kuna muda mapenzi yanaisha. I'm not your enemy, wala sina vita na wewe, and I'm so proud kuwa una furaha na mahusiano yako sasa. Hadi leo hujui kwa nini tuliachana. Let me tell you, the day nilijua kuwa umefall love kwa my brother niliyemheshimu sana sana kwenye mziki wangu, na unajua tunaheshimiana sana, hapo ndipo nilichange my mind. Sasa nikuulize wewe hapo, nani alikuwa anamchezea wenzake? Unaona, hili ni swali ambalo RAYVANNY amemuuliza PAULA, na PAULA hii ya kuimezea mate, ya kuikalia kimya, akaja akamjibu kupitia kwenye akaunti yake ya Instagram, lakini hizi zinaitwa post and delete, ambapo ukiingia kwenye akaunti zao sasa hivi huwezi kuzikuta. Zaidi unaweza kuikuta hiyo post ya kwanza ambayo aliiposti RAYVANNY, lakini kwenye majibizano unaweza kukuta hazipo hivyo vitu, lakini wajanja tukawa tumezinasa. Sasa PAULA akawa amekuja kumjibu hapa, ambapo alianza na post ya kwanza na kusema ulinipeleka kwa huyo blaza wako, una any evidence? Hebu usiendelee kunichafulia image yangu tafadhali. Ulivyonichafua inatosha please. Unataka kunifananisha na umalaya wako? Kama wewe ulivyokuwa unatongoza marafiki zangu hadi demu wa rafiki zako unaoshinda nao hapo. Niache bwana, usinichoshe. Cha muhimu hapa why gym. Ulivyoenda kulala na dada wa dukani kwangu ukampa 150,000. Naomba uniache pipilo. Akaendelea kuandika, na usitupigie simu huku unalialia tukufute kwenye hiyo reality show. Hatukufuti bwana, hilo kubwa zima ovyo, na hilo ni fundisho tosha kwako, ubaki na wazee wenzio. Akaendelea, sikuwahi kukuchiti hata siku moja, so just leave me alone. Nilikaa na wewe almost mwaka mzima, kila mtu anajua tumeachana while ulikuwa na mimi na mwanamke wako. Okay, ulitaka niendelee kukaa na wewe wakati unanificha ficha. Ukienda kwa mwanamke wako unasema nakusumbua, ukija kwangu unasema mwanamke wako anakusumbua. My nigga, nilijua mchezo wako mzima, ndo maana nikaendelea na maisha yangu. So acha kufanya watu waonekane wabaya. Unajua nilisacrifice vingapi kwa ajili ya haya mahusiano, so shut up. Mbona usemi marafiki zangu ulivyokuwa una kwenye gari lako? Umeona? Na unajua mimi ndo kiboko yako wewe Nguchiro, unanijua vizuri, siteteleki na wewe, mtu mfupi kama Red Bull. Usinizushie upuuzi wako, mimi nikome. Unajua nina vitu vingi sana naweza kuongea, ila staki, maana utadhalilika. I'm done for today. I think you have learned your lesson. Watoto wa 2000 sio wa kuwachezea. Ulikuwa unataka uendelee kunichiti huko hafu urudi hapa nikwambie hewa baba, hapana, si familia Masanja. By short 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 never grow. Raymond Shabani Mwakyusa, you know me very well. Unajua mdomo wangu ulivyo mchafu, usinichokonoe. Ishi maisha yako, niishi maisha yangu. Kikaragosi wewe, eti my brother. Naona kama amemaliza hivyo. So kwa haraka haraka ukitazama unaweza ukaona ni kitu ambacho huwezi kutegemea kusikia kutoka kwa PAULA, lakini hii inaonekana imemgusa sana mpaka kuamua kutoa shut up nyingi sana kama hizi. So unaweza kudondosha comment yako kwa hiki ambacho kinafanyika hapo. Nafikiri labda RAYVANNY anafeli wapi kujibizana mtoto wa kike, ama PAULA yuko sahihi au RAYVANNY yuko sahihi? Unaweza ukashare nasi kwa hiki ambacho kinaendelea hivi sasa, lakini nikwambie tu kwa sababu huko mtandaoni kumekuwa kumechafuka sana sana hivi, unaona bana. Bana, mimi naitwa Motero na hii ni Global TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare, lakini pia usisahau kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii ambapo Instagram na Facebook tunatumia kama Global TV Online, pale Twitter ni Global Habari. Mimi na wewe mpaka wakati mwingine mzee wangu.
Ni jioni Jumatatu, umemaliza kazi, umechoka, unachowaza ni kimoja tu.
Nirudi sasa nyumbani nipumzike, maana kwa uchovu huo hata dada sizitaki.
Unacheki mfukoni, una buku 5 tu.
Hii itatosha kweli kuita bajaji?
Unachukua simu, ukicheki kwingine kote wanadai buku 6.
Jamani, mbona hao wana bei hivyo?
Mara unacheki Chapride, unakuta imelenga mle mle, una request inafika, na kwa usalama uliozidi viwango unafika mpaka nyumbani. Kwa sababu ya Chapride, siku yako imeisha vizuri bila stress. Utaacha kuita Chapride tena kesho. Download application ya Chapride kupitia Play Store au App Store ufurahie usafiri wenye gharama nafuu kuliko wote Tanzania.